Na kwingineko, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP-K Kenya Eugene Wamalwa wameisuta serikali kwa kile wanasema ni njia mpya za kurejesha ushuru tata kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliokataliwa. Viongozi hao wakimtaka Rais William Ruto kuwa na makini hata mambo haya yanapoendelea. Collins Shitiabai anaarifu.
Ni katika maadhimisho ya miaka 12 tangu dini ya Roho Mafuta Pole Afrika kuidhinishwa kupata uhuru wa kuabudu baada ya kupigwa marufuku na serikali ya mkoloni miaka ya 44.
Hii katiba ya mzungu ndio alitenga sisi kabisa.
Viongozi wa upinzani wakipata mwanya wa kukosoa mienendo ya serikali ya Kenya Kwanza.
Na ala kuongeza ushuru, ushuru uendelee. Vijana Gen Z walikuja, wanakumbuka Eugene, tulikuwa kusema Zakayo amekatalia kwa mti na mti utakatwa. Vijana walikata branches, matawi.
Serikali ya Kenya Kwanza inataka kurudisha ile ushuru ilikuwa imetolewa na vijana Gen Z. Hiyo bill ikatupiliwa mbali na rais. Na waomba waheshimiwa wabunge, sababu mambo haya Bwana Mbadi ako anayaleta bungeni.
Wanasema wao kama viongozi wa upinzani ni wajibu wao kuikosoa serikali na wanalenga kuangazia masuala yanayoathiri mwananchi wa kawaida.
Sisi ambao tuko kwa upinzani, kati kazi yetu ni siasa. Kwa hivyo usije ukasimama hapa ujaribu kunifuga mdomo. Na wewe pia umepiga siasa. Kwa
Ati badala ya miaka 5, miaka 7, Wakenya wanauliza, jameni, Apostle ombea Kenya ili Mungu awaelekeze roho zao. Wakenya wataki hiyo upuzi. Niko kanisani, upuzi ati wakusema uongeze hata siku moja.
Viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wakikosa kuzungumzia siasa katika hafla hii. Viongozi wa upinzani wametumia hafla hii kuikosoa serikali huku wakiitaka kutoongeza ushuru. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.